Ndugu zangu Waswahili wenzangu ambao mnaozungumza lugha ya Kiswahili popote pale mlipo duniani, sehemu yoyote ambao mnaoishi, nataka nitoe ujumbe baada ya kupokea maombi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali, baada ya kuposti klipu ya lugha ingine ambaye baadhi ya watu hawajabahatika kuielewa, lakini walikuwa wanaona matendo, walikuwa wanaelewa na maanisha nini, lakini hawakuelewa na maana, yani lugha. Lakini ikanilazimu nifanye nini? Wakaniomba nizungumze kwa lugha ya Kiswahili ili na wao waelewe ninachokizungumza. Ndugu zangu, kama tunavyoelewa kuna gonjwa la corona, na hilo gonjwa ni gonjwa ambalo linaua kwa mambo mengi, linaua kwa njia nyingi, linamaliza jamii. Haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe mweupe, haijalishi wewe mweusi, haijalishi wewe tajiri, haijalishi wewe raia, raisi, nani, kila mtu hili gonjwa huwa linampitia. Kwa hivyo zaidi ya hilo kuna matatizo mengine ambayo yanajitokezea, na kama tunavyojua tatizo janga likija mara nyingi linakujia kwa familia. Na katika tukizungumza masala ya familia, sisi wa Afrika tunaongoza sana masala ya familia. Familia zetu ni kubwa sana, tuna familia kubwa kubwa. Sasa tuangalie, ukiwa familia uko familia 12, 13 ambaye baba na mama ukiongeza na watoto unapata familia 13 au unapata familia 14. Yani zinakuwa ni hatari mno. Mtu mmoja akija nao huu ugonjwa wa corona ndani ya nyumba, unakuwa unahatarisha maisha ya familia nzima pamoja na watoto ambao yani hawatoki nje. Ndugu zangu Waswahili wenzangu, popote pale ulipo, jitahidi kwa kiasi kikubwa sana kwa kujitahadharisha na kufuata ambaye maelekezo yanayoelekezwa na wanaafya. Jitahidi sana popote pale ulipo kusimamia mambo ya usafi ndani ya nyumba, usafi wa mikono, usafi wa milango, na ukitoka nje kuwa na tahadhari kitu kimoja. Siku hizi wamekuwa ni watu wana matatizo. Kitu cha kwanza, kuwa na makini, jiandae kuwa na gloves, saa mara zote kuwa na gloves, na kama hauna gloves, kuwa na gloves na face mask. Kama hauna basi tumia hata eneo lako, lakini kama uko na gloves, mfano ukivaa gloves zako, hii ni gloves ninaivaa hivi, unaona, jitahadharishe ukivaa hivi na ukitumia huku. Hizi gloves ni nzuri kwa sababu ni special gloves. Hizi ni special gloves kwa ajili ya vitu mbalimbali. Unaona, ina access, unaweza ukatumia simu, kompyuta, nini. Tumia gloves zako na jitahadharishe, hakikisha huwa uko na kitu hiki ndani ya gari yako. Una spray, unapanguza na kitambaa, unatupa. Maeneo haya ndo maeneo ambayo wana ataki sana baadhi ya watu ambaye wana magonjwa haya. Wanatembea sehemu mbalimbali, wanatembea kwenye parking lot ambao kumepakwa magari. Mtu akishajitambua ana ugonjwa huu, anafanya makusudi. Baadhi yao wanachukua, wanajipaka kwenye mikono, anakuja anagusa maeneo haya, anagusa humu. Kwa hivyo wewe kama driver, kama mtu ambaye unataka kupanda kwenye gari, kama ni passenger driver, kama kasahau kupanguza, basi tumia mkono wako hivi, usikamate, tumia mkono wako hivi, fungua mlango wako kwa staili hii, ili ufanye nini? Uepukane na kugusa ile sehemu. Na ukifanya hivyo, mkono jaribu kuukunja hivi ili uepukane na vitu ambao visiokuwa sahihi. Kwa wakina mama mna mitandio, na ni vizuri sana wakina mama wa Kiislamu mtumie nikabu kwa ajili ya kufanya social distance. Na kama hauna ulazima wa wewe kutoka na kuenda sehemu, tafadhali baki nyumbani. Watoto waziwie ndani. Usiruhusu mtoto atoke ndani ya nyumba Usiruhusu mtoto aende sijui naenda kucheza sport, naenda kucheza mpira, naenda kufanya hivi, naenda kwa marafiki zangu. Hakuna. Watoto wakae ndani ya nyumba. Ni muhimu sana na ni faida kwa kila mtu kwenye jamii. Hapa nazungumza na Waafrika wenzangu popote pale ulipo mnaozungumza lugha ya Kiswahili. Jitahadharishe ukitoka nje, gari yako ukiiweka, usikuje tu ukakurupuka ukafungua mlango ukaingia, kwa sababu wanatema mate kwenye mikono yao, wanakuja kupaka, wanapaka sehemu hizi, wanapaka sehemu ambao wanajua kabisa ni lazima wewe kuguza. Wakienda masokoni wanapaka nyuma trunk, wanajua kwa sababu ukija wewe lazima utashika pale, utafungua, wanapaka mle ndani. Kwa hivyo jitahadharishe, hii ni muhimu sana kuwa nayo kwenye gari. Jitahadharishe saa zote kuwa nayo kwenye gari. Ni jambo moja muhimu ambayo inasaidia kwa mambo mengi kupanguza na kuepusha. Kama ikiwa hauna hiyo, asubuhi ukilala, kuna wengine wanatembea kwenye madriveway, wanatembea kwenye mitaani, wanafanya hivyo usiku wakishajitambua. Maksudi tu mtu anasema siwezi kuondoka mimi peke yangu, lazima niwe na wafuasi ambaye nitakao waambukiza kama jinsi ambao mimi nimeambukizwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu, popote pale ulipo, Mwafrika mwenzangu, unayezungumza lugha ya Kiswahili, unaelewa Kiswahili, jitahadharishe, chunga nafsi yako, chunga nafsi ya watoto wako, na jali usalama wa jamii. Sio usalama wako peke yako na familia yako, na wengine. Na ikitulazimisha basi ndugu zangu kutoka nje, basi tujitahadharishe, tuwe makini, na tukija ndani ya nyumba tufanye nini? Tutoe nguo zetu, tuzitie sehemu ambaye ni muhimu sana, kwa sababu utakachokifanya utaangamiza familia nzima, na familia nayo itaangamiza watu wengine, watoto wako wataangamiza watu wengine, na hatari kubwa sana. Sasa ukishakupata na ukachukuliwa na wanaafya hospitals, wakikuchukua wanaambiwa kabisa na wandugu zako, wanaambiwa wandugu zako wanaambia mwageni, mumuage kabisa, ili kwa ajili haujui kama utamuona tena. Kwa sababu gani? Ukishaingizwa kule ndani hakuruhusiwi mtu yoyote afike pale. Hakuruhusiwi mama, hakuruhusiwi mke, hakuruhusiwi mtoto, hakuruhusiwi mtu yoyote. Hospitali inapiga marufuku, hakuna visitation. Sasa kama hakuna visitation, mtu wako utamjua vipi? Na hili tatizo lishaingia kwa Waafrika, lishaingia kwa Waafrika. Mimi naongea na wewe, kuna mjomba wangu sasa hivi yuko ndani ya hospitali na hali yake hatujui. Hatuna mawasiliano na hospitali, hatuna mawasiliano na sehemu yoyote, kwa sababu hatuna information ambayo tunaweza kuzipata. Kwa hivyo ndugu yangu, jitahadharishe, na kwa ajili ya kuchunga nafsi yako na familia yako na kwa ajili ya jamii, basi tujiunge sote kuongeza nguvu ya kufanya tahadhari, na usafi pia unachangia. Ndugu yangu, kama hauna ulazima, kaa nyumbani. Kama hauna ulazima, kaa nyumbani. Hayo ndio ninataka kuwafikisha kwenye jamii, na hii video ihakikishe umeifikisha sehemu yoyote, kila ndugu yako mfikishie, kwa ajili wanaotoka nje, iwe mama iwe baba, kuweni makini kwenye magari. Hayo ndio ya kwangu, nafikisha kwa kila mtu. Namalizia kwa hapo.